Karibu katika ITV habari za michezo. Mimi ni Benjamin Mzinga. Kwanza muktasari wake. Kufuatia Simba Sport Club kupoteza mechi yake dhidi ya Horoya huko Guinea, viongozi mbalimbali wameweza kutoa maoni yao. Mwanahabari wetu George Maratu anaripoti zaidi.
Wakizungumza watu tofauti tofauti mashuhuri hapa nchini Tanzania, akiwemo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, walikuwa wana maoni tofauti.
Wakati naahirisha bunge, niliwaomba Watanzania kuziombea klabu zote mbili kubwa zinazoshiriki mashindano ya kimataifa. Simba amepoteza, lakini hakuna kukata tamaa, tujipange vizuri zaidi, kuna mechi ya nyumbani.
Tunakutambua kwamba wewe ni shabiki wa Simba damdamu.
Ndio.
Umejisikiaje kama shabiki?
Kama shabiki ni jambo kwanza ni jambo la kawaida, lakini pia niseme nami pia ni binadamu, limetokea. Wajibu mkubwa ni kujipanga zaidi, tukafanya vizuri.
Umejisikiaje mheshimiwa?
Kawaida, kawaida,
Umejisikiaje?
ni kawaida sana.
Mwe wanatia huruma yani mwe, unajua hapa mimi nimefurahi kundumbura, yani hakuna cha kusema nya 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 nya, hakuna mdemu imefyata.
Aliyekuwa katibu mkuu wa CCM ambaye ni Simba Kindakindaki naye alikuwa na haya.
Ni lazima tuangalie tulipokosea na wapi tutakapoweza kurekebisha, lakini sio mjadala sasa.
Sasa
Sio izushe mjadala wa kusema sasa Simba kafungwa basi ndio Simba kafungwa kila siku kwenye maredio Simba kafungwa. Na nyinyi waandishi ndio ya kuyazungumza haya.
Lakini mimi nataka ni wewe kama wewe ulijisikiaje baada ya Simba kupigwa pale?
Wewe baba yako akipigwa unajisikiaje? Kuna kauli moja kwenye Qurani inazungumza, wala tajasasu, tusichunguzane.
Na msemaji katika timu ya Simba alikuwa na haya ya kuzungumza.
Ukiwa kama msemaji unaonaje mechi yako uliyopoteza?
Nimelowa.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, mimi ni George Maratu, ITV, makazi mapya.
This man.
God have
Eh?